Term.
Ameapply.
And precisely ameapply job wapi? City Hall. Kwa kuapply City Hall amesema nini? Job ya State House hataki, anataka kwenda City Hall asaidie Sakaja kubeba matakataka Nairobi, kwenda kujenga nyumba ya soko Gikomba. Hiyo ndo kazi anataka. Na mimi nauliza, unajua bwana Spika hapa ameuliza, who's the best president for this country? President wako mwenyewe amesema hataki hiyo kazi. Na wewe uko hapo unasema two term. Unasema two term kwa mtu mwenye hataki. Ameenda ameapply job City Hall. Hey, amelemewa na kazi ya kupeleka watoto shule. Ako na budget ya 700 billion. Watoto ameshinda kupeleka shule. Lakini ameenda ameapply job ya takataka ya budget ya 2 billion.
Maji.
Hiyo ndo anaweza. Ile ya 2 billion ya collect matakataka Nairobi, hiyo ndo ameendea. Lakini ile ya 700 billion imemlemea. Sasa hii health imecollect over 400 billion. 11 billion imepotea. Kenyatta National Hospital inang'ang'ana kununua madawa, kununua hata hizo mashini za kutibu. Amelemewa na hiyo, ameenda kujenga soko Gikomba. Soko ya Gikomba iko less than 1 billion. Na unamwambia two term. Unaambia nani two term? Ule mtu unaambia ameshachoka. So please, wale watu wa two term, tafadhalini tunawaomba join sisi watu wa one term. Na sisi kama watu wa one term tushapata solution. Hiyo solution ni nani? Sisi ndio Sifuna.
Una na babu na babu.
Sisi ndio nani? Sisi ndio Sifuna. Kwa hivyo officially hapa Kakamega, Kakamega ikienda successful.
Tsunami, tsunami.
Bana, nakwambia Kakamega ikienda kama tsunami, hatusimami. It is official kwamba ule president mwenye atatokea next anatoka upande wa opposition, upande ya Sifuna, na Sifuna anaenda kutengeleza nchi. Mnatafuta mtu wa kuwapeleka Singapore, mshaona answer.
Babu deputy.
Answer iko weekend hapa Kakamega, na hapo ndo place naenda.
Babu deputy.
Babu hatuwezi mweka deputy, usiaibishe Sifuna.
Acha kuharibia jina wewe.
Babu acha aende ugavana, but Sifuna pale, whether it will be Matiang'i, whether it will be Kalonzo, wakiungana, Sifuna anapeleka Ruto wapi? Nyumbani.
Hapo umeharibu.
ODM weka mawe, na tunamalizia hapo.
Hapo umeharibu. Hapo umeharibu kwa babu hapo.
Mnapigania mic kabisa.
Ndio maana sitangu kuongea. Anyways, surpass hiyo level ya kuongea.
Haya, wananchi mpo?